Tuliona mwenzetu wa kule mlima venye alitoka hapa akaenda US akasema anaenda kusalamiana, kumbe alienda kuchangisha pesa ndio akuje sumbua Wakenya hapa.
Order, order.
Juzi tuliona mtu kuingia kwa hall yake, walikuwa wanalipa $1000 ndio uende umsikize. Mimi naomba wale wa Kikuyu wenye wako US, before mturudishie mashida zetu hapa Kenya, mkalishe wa mzee chini, mumuadvise, mumwambie sisi hatutaki ukabila. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Vibe tribe! Vibe tribe! Vibe tribe! Vibe tribe! Vibe tribe! Nataka nirudie hivi, nasema wana mlima wenye wako US, kabla mturudishie mashida zetu hapa Kenya, mkalishe wa mzee chini, mumwambie hatutaki ukabila. Na pia tunataka kuambia hivi, tumeona kuna wazee wengine na huku,
Order, order, order.
tumeona kuna wazee wengine wanaanzisha sijui mnaziita interdenomination ama intergenerational what? Ni interdenominational ama intergenerational ama ni conflict interest ama ni nini? Hata sielewi. Tunamwambia hivi leo, we all know your strategy. Unaanza kusema una consult watu, alafu unarudi unaita mkutano, unasema mmekosana na President William Samoei Ruto, ndio tukuone kwa debe 2027 upate kitu ingine ya kunegotiate. This time around sisi vijana tumekondoa macho yote mbili, na tunawaambia hivi, race ya 2027 itakuwa race ya vijana versus wazee. Vibe tribe!
Order, order, order.
Vibe tribe!
One nation.
Vibe tribe!
One nation.
So nyinyi wazee, tunajua mko na presidential candidate wenyu mwenye amekalia kiti saa hii, na sisi kama vijana, jana waliamua na Gen Z wakasema mimi ndio nitakuwa leader wao, na nitawasukuma hadi mwisho, nitawasukuma hadi mwisho, tuonane nao wazee moja kwa moja, tutapatana nao wazee moja kwa moja. Farasi ni mbili, farasi ni wazee versus vijana. Vibe tribe, Vibe tribe, Vibe tribe.
One nation. One nation. One nation.
So naomba wanabunge hivi,
Ah, okay.
mwenye mtachagua kama president wenyu, tunawaomba asiwe mtu wa kuregarega. Mchague mtu mwenye tunaweza fanya kazi na mtu mwenye anaamini kuwa hii Kenya inaweza songa mbele. Na hao wazee waache kusema ati sisi ni watoto, ati hatuwezi lead hii nation. Tuko na constitution ya 2010 yenye inaweza tuguide hadi mwisho. Vibe tribe! Vibe tribe! Vibe tribe! So tuko na vitu mingi sana za kuongelelea kama Wakenya, na tuko na cause mingi za kuarticulate kama mayouth wa Kenya, lakini nawaambieni hivi, imebakia tu kidogo. Kama hao wazee watasurvive hadi 2027, I can promise them without contradicting ourselves kwa tutawatoa kwa hiyo kiti. Tumesikia siasa zimeanza kuenea kuwa 2027 watu watavote na ID. Tunawaambia mtafute strategy yoyote yenye mnataka, lakini tunajua 70% of the population of this nation ni sisi vijana, na mimi kama kiongozi wa vijana sitawaangusha. Itabidi hao wazee tumeonana nao umundu humundu. Mungu awabariki sana, Mungu abariki Kenya, na tutazidi kushirikiana pamoja. Asanteni sana.
Mkutano imeisha.